Madunduka duniani.
Mnasemaje?
Tarehe 4 mwezi wa kwanza ni siku ya madunduka duniani.
Hiyo mmeianzisha lini? Yaani imekuwaje mkaitambulisha hiyo tarehe?
Unauliza?
Hiyo tarehe kwa nini mmeitambulisha?
Kwa msimu uliomalizika wa mashindano ya haya ya Mapinduzi Cup ndipo lilipozaliwa jina rasmi la Madunduka. Kwa hiyo ilikuwa siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza ndio lilizaliwa jina la Madunduka rasmi.
Mnamtambua mwanzilishi?
Tunamtambua mwanzilishi.
Mpeni heshima yake.
Mwanzilishi tunampa maua yake. Ndugu yetu
Piga makofi kidogo. Piga makofi kidogo.
Kibonge, mwenye somu yake mjini. Tupigie nyimbo yake ile Kibonge wetu mwenye somu yake. Mzaramo ana swaumu, Mzaramo ana swaumu, Mzaramo ana swaumu, Mzaramo ana swaumu, Mzaramo
Hii swaumu ni ile ya kujizuia kula au swaumu gani?
Aswaumu ni njaa na matatizo, ana shida.
Shida ni
Kwa hiyo yule ndo ni ndugu yetu.
Mzaramo yuko hapa Zanzibar ujue. Ana spend pesa zake kwa ajili ya Simba
Nyingine
Sikatoka sasa hivi kuwadanganya
yake.
wakati sisi tunapanda Azam Marine na Azam Fest, Mzaramo amekuja na mtumbwi.
watu. Kutoka Dar es Salaam. Kaka, kesho ni siku ya Madunduka tarehe 4 mwezi wa kwanza, tutaadhimisha hapa wananchi, na kesho kuna mechi hapa ya Young Africans dhidi ya KVZ, itakuwa ni saa 2:15 usiku. Kwa hiyo wananchi wote wa Zanzibari na wale kule wa bara waje tusherehekee siku ya Madunduka duniani.
Mmeona lakini walichofanywa Singida ambao watu wanasema ni ndugu zenu.
Kaka, Singida wameataka wenyewe, lakini mpira lilikuwa, yani mchezo ulikuwa wa kwao.
mchezo wote ulikuwa kwao.
Yani mchezo wameukamata first half, walikuwa wanacheza vizuri, wanapata nafasi, wanazichezea.
Imekuwaje sasa?
Madunduka hawa kipindi cha kwanza hawa walikuwa zinaumana, yani John Bocco huyo Boko.
Yule sio John Bocco, yule ni Mama Mama wewe.
Yaani hivyo leo maana Boko.
Mama Boko yule.
Yaani leo ilikuwa hapa kivumbi na kivumbi kilikuwa kinawatosheleza wao kula chuma, lakini ndio imetokea one mistake, wamefungwa wao, sio kesi kwa sababu walishafuzu. Inawezekana kuna namna ambavyo Singida wamerelax kwa sababu tayari nafasi ya kufuzu waishaipata, ndio maana wamewachia nafasi Madunduka. Sasa sisi tunasemaje? Waje waje, tunataka waje, waje waje, tunataka waje, waje waje, tunataka waje, nao makolo tunawataka waje,
Mama watoto yule, mama watoto. Tunawataka waje.
hawa tunawataka.
Yule sio kolo, yule mama watoto.
Yaani katika siku ambayo tulikuja hapa tunashangilia kwa hamu kubwa ili Madunduka na wao wapate nafasi ya kuingia, kwa sababu sisi tayari tulikuwa tushapata nafasi jana. Tumekuja hapa tunashangilia kwa nguvu wavuke.
Ili wapate uchungu na
Hakuna kitu cha raha hivyo. Mwaka mzima wananchi hapa kitu gani mnakikumbuka kama sio Tabulele?
Tumemmiss mai wetu.
Kitu gani cha mwaka jana 2023?
Lakini wenyewe wanasema wanataka kulipiza.
Tupige basi.
Yaani sisi mwaka jana 2023 hakuna kitu tunakikumbuka, sio fainali ya kafu, sio nini, sio nini, ni tano.
Mabango kila kona.
Tano.
Sasa tunaona huu mwaka inawezekana tukaanza mwaka Zanzibari kumtia mtu tano. Tabulele, Tabulele, la. Tunamtaka Dunduka hapa
Wameanza na dada zenu kule bara, watakuja na nyie huku visiwani.
tena. Kule niwaambie wananchi, Young Africans, ile Yanga Princess tumepoteza mchezo, lakini hatujapoteza mashindano. Msimu huu kwenye lile kombe la ligi kuu dhidi ya ligi kuu ya wanawake, malengo makubwa sana ni kulichukua lile kombe. Kwa hiyo leo tumepoteza mchezo, hatujapoteza kombe.
Hata raundi ya sita saba haijafika.
Kingine ndugu yangu ni kwamba watu kitu ambacho wakifahamu ni kwamba daktari wetu wa timu ya Yanga Princess alisema mapema kabla ya mechi tumekosa wachezaji wetu 9 ambao ni first 11. Wana majeraha. Kwa asilimia kubwa wachezaji walio ambao wameanza na wao wamepata ushindi ni kikosi cha pili na cha tatu. Endelea.
Sasa unaelewa vizuri sasa Yanga Princess leo tumepoteza mchezo wa goli 3-1. Yaani sasa jiulize wachezaji 9 wa kikosi cha kwanza wa Yanga Princess hawakuwepo. Yaani tumekaza, tumekaza, lakini ndio imetokea. Hatujapoteza malengo yetu. Focus ya Yanga Princess msimu huu kule kwenye kombe la wanawake ni kulichukua kombe. Huku kwa Madunduka tunabeba kombe na Madunduka kuwapiga piga 5-5 huku. Yaani huku tunagonga huku. Ila kule msimu huu kwa wanawake kwanza ni kulibeba kombe. Alafu hayo mambo ya kuwadhuru Madunduka. Ya pili kikosi kikamilika.
Tumalizie na hili, kipi ambacho tangu umekuja Mapinduzi mpaka sasa kimekufurahisha?
Kiwango kibovu cha Madunduka kwenye mashindano haya.
Lini sasa? Maana mechi ya kwanza mtu tatu, mechi hii mtu mara mbili.
Yaani magoli yao haina mpira ambao hata wanacheza mashabiki wao. Sisi tuko hapa dakika 90. Sisi ndio tumeondoka na furaha kuliko wao, pamoja na kwamba wamepata magoli matatu. Yaani sisi tumeshangilia mwanzo mwisho. Wao wakinyanyuka goli wanakaa, timu inacheza vibaya. Wakinyanyuka goli Wanakaa chini timu. Huyo Benchika nitawaonyesha kwenye Instagram yangu namna ambavyo nimemrekodi, yani alivyokuwa anafokafoka, yani yapoi alikuwa anafokafoka. Kwa hiyo wananchi sisi ndo tumeenjoy. Tukija kuiangalia Yanga tuna enjoy, tukiwaangalia Madunduka tuna enjoy. Raha ya football tunaipata sisi, na pira lao leo lilipoa, si ndo tumelichangamsha na tumeichangamsha visiwani Zanzibar. Wananchi sisi wajeuri kweli kweli, na ndio maana wanateseka na mateso hayajaisha.